Kwamba mkakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, jemedari wa maendeleo Zanzibar, kwamba mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapambana, wanaongeza bidii na tunapasi katika kiwango cha daraja la kwanza kwa maana ya Division 1. Niwaombe walimu waendeleze juhudi, najua hapa kazi inafanywa vizuri, lakini juhudi iongezeke. Na Mheshimiwa Waziri na afisa mdhamini huko hapa na naibu katibu mkuu huko hapa, hakikisheni kama kuna mwalimu ambaye anahitajika hapa hayupo, aletwe hapa, ili wanafunzi hawa isifike pahala tumewapa taski ya kuleta Division 1, lakini mwisho wa siku wanafika wakati wa mtihani hawajakamilisha syllabus, kwamba kuna mwalimu hayupo. Fanyeni juhudi inavyowezekana, na serikali tuko tayari kutoa ushirikiano. Mwalimu anayehitajika hapa kuwe na walimu wa kutosha, vijana hawa wapate elimu ya kutosha, na walimu sasa wakisha kuwepo na wao watimize wajibu wao. Kwa hiyo someni mkijua kwamba hapa ndio mwanzo wa maisha yenu. Maisha yanaanza kutengenezwa hapa, na Mwenyezi Mungu atakupeni nguvu mmalize salama, ili mwende mkaingie katika stage nyingine nazo pia mmalize salama, mje mlitumikie taifa letu hili. Tunaamini ndani yenu anaweza kutoka rais wa Jamhuri ya Muungano, anaweza kutoka rais wa Zanzibar, anaweza pia kutoka makamu wa pili humo, anaweza kutoka waziri iwe wa elimu au waziri mwingine wowote, hata wa ujenzi, kwa sababu nyinyi mainjinia, lakini pia anaweza kutoka katibu wa itikadi na uenezi hasa wa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru serikali na kutuletea iftari hii, na tunamwahidi Mheshimiwa Pili wa Rais kuwa tutajitahidi sana, tutatekeleza ahadi ambayo tumempa kutoboa kupata Division 1 sote wanafunzi wa Kiwani na Mauani insha Allah.
Shukrani zetu sie ni kwamba tunamwahidi makamu wetu wa pili wa rais kwamba tutafanya vizuri ili kutoa makamu wa rais kisiwani Pemba insha Allah, akipenda Allah. Naamini tutafanikiwa, hakuna lisilo.